Mimi naitwa Dr. Medard Matogolo Kalemani, mbunge wa jimbo jirani la Chato, na ndiye kwa kweli kwa sasa waziri wa nishati. Kama mnavyojua, nishati ndiyo injini ya uchumi, sio kwa Tanzania tu, lakini hata duniani kote. Huwezi ukazungumza uchumi bila kuwa na umeme. Ndugu zangu, leo dhamira ya safari yetu sisi ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ambalo tutalifanya leo katika wilaya yetu ya Ngara na kwa wananchi wa Ngara, tunakuja sasa leo kushuhudia kuunganisha umeme kutoka kwenye kutumia mafuta kuingiza kwenye gridi ya taifa. Maana tulishaunganisha umeme kwa Biharamulo na Bulyanhulu kule Geita kwenye gridi ya taifa. Serikali yetu kwa sasa imedhamiria kuunganisha gridi ya taifa kutoka pembe moja ya nchi yetu mpaka mwisho wa pembe ya nchi yetu. Hapa ninapoongea, naamini Watanzania wanatusikiliza. Tumeshaanza kuunganisha gridi ya taifa kama ambavyo tunafanya huku leo, kutokea Dar es Salaam Mbagala pale, kupita Mkuranga, kupita Kibiti, kwenda Ikwiriri, kwenda Utete, kwenda Somanga Fungu mpaka Lindi, tumeshaunganisha na gridi ya taifa. Mwisho wa mwezi huu Watanzania watakuwa wanatumia umeme wa aina moja wa gridi ya taifa kutoka Mtwara mwisho wa Tanzania upande wa kusini mpaka Ngara mwisho wa Tanzania upande wa magharibi. Kazi iliyobaki mbele yetu kwa upande wa gridi ambayo tunahangaika nayo kwa sasa imebaki upande mmoja wa nchi yetu, kutoka Mbeya kupita Sumbawanga kwenda Kigoma, Mpanda mpaka Nyakanazi, na kutoka Nyakanazi mpaka Geita na Bulyanhulu, kazi ambayo tunaendelea nayo.
Lakini vile vile niwashukuru wataalamu wa TANESCO, wamefanya kazi kubwa sana kwenye kusanifu mradi huu mpaka utekelezaji wake. Nawashukuru mameneja wa mikoa husika, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, wote wameshirikiana pamoja na wataalamu kuhakikisha kwamba mradi huu unasanifiwa vizuri na unasimamiwa vizuri. Nawashukuru sana wataalamu wote wa TANESCO. Ndugu zangu wa Ngara, mmesikia taarifa ya meneja wa mkoa juu ya gharama ambazo tulikuwa tunatumia kwenye kufua umeme kutumia mafuta, na sasa kupata gridi tutaokoa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kwa haraka haraka, takriban zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka tutaweza kuokoa kwa kutumia umeme wa gridi baada ya kuzima mitambo hii ya mafuta.